Maombi ya kuvunja minyororo ya kifedha na kuachilia utajiri iliyotekwa. Shalom wapendwa katika Bwana Yesu Kristo. Karibu tujiungamanishe katika maombi haya pamoja na Prophetic Galila, maombi ya moto wa Roho Mtakatifu yanayolenga kuvunja kila kifungo cha kifedha, kila roho ya umaskini na kila nguvu ya giza inayoteka riziki za watu. Leo Mungu anasema, nitafungua milango ya mbinguni na nitakubariki hata ushangae. E Baba wa rehema na utukufu, tunakushukuru kwa uhai na pumzi yako. E Mungu, ninaomba kwa kila mtu anayesikiliza wa kusoma maombi haya ambaye amechoka kuona kazi yake haileti matunda, pesa hazikai mikononi mwake, au maisha yake yamejaa madeni yasiyoisha. E Bwana, shusha moto wa Roho wako na vunja kila mnyororo wa kifedha uliowekwa na adui, kila nguvu ya giza iliyoweka kizuizi cha riziki, kila laana ya umaskini iliyorithiwa, kila roho ya kurudia hasara, iangamizwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, ulisema katika neno lako, nitamrudishia mali zote alizokula nzige. Kwa hiyo, tunasimama juu ya ahadi hiyo, tukitangaza urejesho wa kifedha, mafanikio ya haraka na fursa za mbinguni. E Bwana, fungua milango ya pesa, biashara, kazi na ubunifu wa kipekee. Wape neema ya utajiri halali na akili za kimungu za kupanga na kutumia rasilimali kwa hekima. Kila pesa iliyotekwa kwenye ulimwengu wa giza, kila baraka iliyozuiliwa ofisini, kazini au kwa mikono ya watu wabaya, iachiliwe sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. E Mungu, vunja vizuizi vyote vya kifedha vinavyowafanya wasiendelee. Kila mtu aliyekuwa akikosa mishahara, wateja au amani katika biashara, Bwana mtembelee leo. E Mungu, kama ulivyomuongoza Isaka apande katikati ya ukame na kavuna 100, tenda muujiza huo kwa watoto wako. Wape mvua ya neema, mvua ya mafanikio na mvua ya utajiri wa mbinguni. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kifungo cha kifedha kimevunjika, kila milango ya pesa imefunguliwa na utajiri uliotekwa unarudi mikononi mwao. Kuanzia leo hawatakuwa tena chini ya laana mikono mitupu, bali watatembea katika baraka ya utofauti na mafanikio ya Mungu. E Bwana, asante kwa kuwa mikono yao imebarikiwa, kazi zao zitaonekana na nyota zao za kifedha zitaangaza tena. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunasema, utajiri umeachiliwa, minyororo imevunjika na baraka zimewashukia. Amen.